Ujambo mtazamaji wa Mandai TV, karibu kwenye kipindi chetu cha tiba. Leo nataka tuzungumzie tatizo la kuwa na sumu nyingi mwilini na namna ya kuweza kuitoa hiyo sumu yenyewe. Unajua, mwili unapokea vitu vingi. Tunavyokula maji, tunavyokula chakula artificial, tunakunywa maji, tunafanya nini, mama juice, mama soda nini. Hayo yote ndani yake mna kemikali. Tukizungumzia kemikali maana yake tunazungumzia preservative na citric acid ambazo hivi vyote vinakuwepo kwenye hivi vyakula ambavyo artificial. Sasa inatokaje? Kuna njia nyingi za kutoka. Kuna njia ya haja kubwa ama kwa njia ya jasho. Sasa kama isipotoka kutokana na mazingira watu wengi wanayoishi, unatoka nyumbani kuna AC, unarudi nyumbani kuna AC, unaingia kwenye gari AC, hautoki jasho na hufanyi mazoezi. Sasa hii inakupelekea mwili kuingia kwenye changamoto mbalimbali. Sasa kuna namna ambavyo unaweza ukatoa hiyo sumu kwa kupitia mimea yetu. Na leo nataka tuzungumzie mkaa. Mkaa ni kitu ambacho kiko loko sana. Maanake watu wengi hata wanaouza mkaa wanachukua ni watu ambao wako, lakini kumbe mkaa ni sehemu ya tiba unapoitumia. Na sehemu gani ya tiba? Namna kuweza kuondoa sumu mwilini. Kitu gani unataka kukifanya? Unachotakiwa kukifanya, hebu tengeneza mkaa, saga ule mkaa, pata ule unga, tumia kwenye maji ama uji mwepesi. Hii itasaidia sana kuondoa sumu mwilini. Na hata kama una changamoto mbalimbali kama tumbo linajaa gesi, mungurumo, unachoka sana, upati usingizi, hebu tumia mkaa, saga vizuri, kisha tumia kwenye maji moto ama uji mwepesi. Tumia kwa muda siku 5 6 ama mwezi mzima, utaona maajabu kwenye mwili wako. Nikutakie siku njema. Mimi katika tiba si mwingine ni Mtaalamu Mandai. Kama una changamoto yoyote nipigie, namba yangu ni 0745 900 600. Nikutakie siku njema, lakini pia nikutakie na afya njema. Ila tunakusihi sana usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, na tembelea vipindi vyetu vingi kupitia Mandai TV.